Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Maisha ya Watakatifu, tunasoma katika maandiko matakatifu waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 17 kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tumepokea imani hii kupitia mahubiri ya mitume, maaskofu na mapadri, na hivi leo tunaye mbele yetu Mtakatifu Petro Damiani, askofu na mwalimu wa kanisa. Tunayo mengi ya kujifunza kutoka kwake ili kuikuza imani yetu. Na sasa nawalikeni tuweze kutembea pamoja katika kujifunza maisha ya mtakatifu huyu Petro Damiano, askofu na mwalimu wa kanisa. Ninayekuletea tafakari hii ni Frateri Erasto Lekule wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora. Karibuni sana.
Wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Maisha ya Watakatifu, leo tarehe 21 Februari, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Petro Damiano, askofu na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Petro Damiano alizaliwa Ravenna, Italia mwaka 1007 katika familia maskini. Alipoteza wazazi wake angali bado mtoto, na yeye Petro aliishi kwa mkubwa wake ambaye alimpa kazi ya kulisha nguruwe. Baadhi ya ndugu zake walimtendea kama vile mtumwa wao, wakimpiga na kumtukana. Hata hivyo, ndugu yake mmoja alimpokea kwake na akamsomesha. Kipaji chake cha uchaji na akili nyingi vilimfanya kaka yake Damiani, ambaye alikuwa padre, kumlipia ada ya shule. Kama shukrani kwa huyu kaka, Petro akaongeza katika utambulisho wake jina la Damiani, ambaye ni kaka yake huyu. Maendeleo yake katika elimu yalikuwa mazuri sana, na hata akiwa na umri wa miaka 25 alianza kufundisha kama mwalimu kule Ravenna na Parma, Italia. Akifanya kazi yake walimu, aliona kuwa maisha ya chuo yalikuwa ya kidunia sana na hakuna aliyejali mambo ya Mungu. Hivyo baada ya kufundisha kwa muda mfupi, mnamo mwaka 1034 aliacha kazi ya ualimu na kuwa mtawa katika monasteri ya Makalmadodi wa Mtakatifu Romualdi kule Fonte Avellana, Italia. Aliishi maisha magumu ya kujinyima na kufunga, hata afya yake ikadhoofu. Alipewa kazi ya kuongoza watawa kiroho katika monasteri yake na monasteri za jirani. Petro alikuwa na ibada ya pekee kwa Bikira Maria na alimpenda kwa kipekee Mama Bikira Maria. Na alipopata umri wa miaka 36 alichaguliwa kuwa mkuu wa watawa, yaani abate. Akajenga monasteri nyingine penginepo katika Italia. Alikuwa abate kwa miaka 29 na alifanya mabadiliko katika kanuni ya maisha ya watawa, akisisitiza nidhamu katika utawa. Alivutiwa sana na mifano ya watawa wa zamani wa jangwani na tabia yake ilifanana na tabia ya Mtakatifu Jeronimo. Mtakatifu huyu pia aliandika maandishi kadhaa wa kadha akikemea vikali kashfa zilizokuwa zinalikumba kanisa, hasa kukosekana kwa uaminifu katika useja na maisha ya anasa na kuporomoka kwa maadili kati ya mapadre na kuuza sakramenti na kutokumtambua papa kama kiongozi wa kanisa lote duniani. Alipinga maovu haya katika kitabu maarufu alichokichapisha mwaka 1051, na kazi hii alifanya kwa ukaribu zaidi akishirikiana na Papa Gregori wa saba katika wakati huo. Katika matatizo hayo aliwasaidia mapapa wa Roma kwa maandishi yake juu ya teolojia na sheria za kanisa. Na mwaka 1057 Papa Stefano wa 10 alimteua kuwa askofu wa Ostia, na punde kidogo aliteuliwa kuwa kardinali, na hapo hapo alikuwa msimamizi wa jimbo la Gubbio. Petro alifanya kazi na mapapa saba tofauti akiwa mjumbe wao katika masuala nyeti, akitembelea majimbo na monasteri kutatua matatizo mbalimbali. Alikuwa wakili mkubwa wa kuleta mabadiliko katika kanisa, na wakati akirudi kutoka Roma alikokwenda kwa kazi maalumu, aliugua na kufa tarehe 22 mwezi Februari mwaka 1072. Mara baada ya kifo chake alianza kuheshimiwa kama mtakatifu. Alitajwa kuwa mwalimu wa kanisa mwaka 1828. Kwa kadiri ya maisha yake ya uchaji na maisha yake ya utakatifu na ya kumpendeza Mungu, mtakatifu huyu anayo ya kutushirikisha kadhaa. Kwanza tunajifunza kwake moyo wa sala na kufunga.
Kufanya kazi kwa juhudi na kutumia vipaji vyetu kwa ajili ya kulijenga kanisa la Kristo, lakini pia kuwa tayari kukemea uovu na ubaya katika jumuiya tunamoishi.
Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Maisha ya Watakatifu, tunaendelea kuwashukuru kwa kutembea pamoja na sisi tukiendelea kujifunza imani yetu ya Kikristo kupitia maisha ya watakatifu. Tunawaalika yale ambayo tunajifunza tuweze kuyafikisha kwa wengine, na hivi tuweze kusubscribe katika YouTube channel yetu, kulike, kushare pamoja na kucomment, ili yote ambayo tunayapata yaweze kuwafikia wengine na kuzidi kuwakuza kiimani. Tumsifu Yesu Kristo.